Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, katika hatua ya kushangaza ya matukio leo hii, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, alifanya hatua ya kimataifa wakati wa kampeni yake ya kuajiri wanachama wa Orange Democratic Movement katika kaunti ya Mombasa leo hii. Waziri mkuu huyo wa zamani aliweza kuchukua fursa hiyo kwa kupendekeza gavana Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kuwa gavana mpya wa eneo la Pwani. Hii ina maana ya kwamba Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ataweza kuwa kingpin mpya katika kaunti ya Mombasa, akichukua wadhifa aliokuwa nao Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliyehudumu kama gavana wa kaunti Mombasa chini ya uongozi na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kutokea kwamba Ali Hassan Joho ameweza kuwa kimya sawia na Mheshimiwa Junet. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, pia uamuzi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuufanya kwa kumchagua Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kuwa kingpin mpya katika eneo la Pwani imeweza kutokea kukubalika na viongozi waliokuwa wameweza kuandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika ziara yake ya Pwani. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ni kiongozi sahihi kwa kumrithi Mheshimiwa Ali Hassan Joho? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.